Mtume, kuna
Nani mtenda miujiza?
Who is a miracle?
Nini imetokea?
muujiza mwingine huku mtume. Dada anasema tumbo alikuwa na uvimbe kwa mwaka mzima, pia alikuwa na maumivu makali sana.
Nini imetokea? Mwaka mzima alikuwa na uvimbe.
Ndiyo mtume.
Aha.
Lakini mara baada ya maombi anasema maumivu yametoweka na uvimbe hakuna.
Uvimbe hakuna pale.
Uvimbe hakuna tena mtume.
Mama, uvimbe ulikuwa wapi?
Ulikuwa chini ya kitovu.
Tafuta, tafuta.
Au upo tena?
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Hapo kuna muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Mtoto hapa ametokea katika hema la uponyaji. Tangu mwezi wa 9 alikuwa hawezi kuchukua hatua hii.
Ndio. Toka mwezi wa 9
Tangu mwezi wa 9 na amekuja na mama yake kutokea Mtwara.
amekuja amebebwa.
Ndiyo mtume, sasa hivi baada ya maombi mtoto amechukua hatua.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa, njoo hapa. Nani mtenda miujiza? Na wewe umepona kiafya na kiuchumi.
You're healed financially.
Umepona kifamilia.
You're healed in your family.
Nani mtenda miujiza?
Mtume, kuna muujiza hapa.
Healed in
Nini imetokea?
Binti alikuwa anaumwa na tumbo kwa muda wa miaka 6.
Ndio.
Na wakati ambapo anaendelea na maombi hapa ametapika misumari miwili. Mara baada misumari miwili.
Misumari miwili. Amesumbuliwa na tumbo kwa muda gani?
Zaidi ya miaka 6.
Binti, njoo hapa. Njoo hapa. Pigia Yesu makofi mazuri. Binti, umeteseka na tumbo kwa muda gani?
Miaka 14.
Umekuja na nani hapa?
Na jirani yangu.
Yuko wapi?
Yupo pale.
Mwambie aje.
Bialima njoo.
Kimbia, kimbia njoo. Chochote walichokuwekea lazima kitoke kwa jina la Yesu Kristo.
Whatever placed in you must come out in Jesus' name.
Elimu yao ni fake, ni uongo.
Their education is fake, Is a lie. The witches, they learn education that is called a lie.
Wachawi wanajifunza elimu ambayo inaitwa uongo. Wanatumia mazingaombwe na kiini macho.
They are using magic enchantments.
Lakini elimu na kufundisha inaitwa kweli ya Mungu.
But the education I teach you, it is called the truth of God.
Kweli ya Mungu yenye nguvu ya ishara na miujiza, sio mazingaombwe, ishara na miujiza na uponyaji.
The truth of God that has signs and wonders and not charms. Signs and wonders and healing.
Yuko hapa alikuja na wewe? Wewe ndio nani yake?
Shangazi yake.
Alikuwa anasumbuliwa na tumbo kwa muda mrefu.
Muda mrefu.
Wakati anatapika ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Ametoa misumari mingapi?
Miwili.
Ndio hii hapa. Pigieni Yesu makofi mazuri. Kila kazi ya giza zimeharibiwa.
Works of darkness are destroyed.
Na wewe mama umebarikiwa.
Woman, you blessed.
Binti umeponywa.
Child, you healed.
Kila uchawi umeharibiwa. 1, 2, 3. Amen. Wewe uvimbe ulikuwa wapi? Nani amekuponya?
Yesu.
Nenda ukamtukuze Mungu. Haleluya. Mama, huyu binti umembeba toka wapi? Umetoka wapi?
Tumetoka Mtwara.
Hebu mshike ulikuwa unamshika au unavyombeba. Fanya ulivyokuwa unafanya. Mbebe ulikuwa unambeba. Kama ulikuwa unamshikilia, mshikilie hivyo hivyo. Alikuwa hawezi kutembea bila kumshikilia.
Hana nguvu miguuni na mikono.
Alikuwa hawezi kutembea bila kumshikilia.
Ndio.
Haya, nini kimetokea saa hizi?
Sasa hivi anatembea.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nini kimetokea pale?
Kuna mwingine dada hapa ametoka mkoa wa Pwani.
Mama, hiyo mic sio na mafua. Mic sio sawa, eh?
Kutoka mkoa wa Pwani anasema kwa miaka 7 Mkoa wa Pwani.
Kutoka Mtwara. Wa Pwani.
Miaka 7 alikuwa hawezi kutembea kabisa.
Nani amekuja naye?
Amekuja na huyu hapa dada.
Wamekujaje?
Wamemshikilia yeye na mwenzake.
Wako wapi waliomshikilia?
Mmoja yuko kule nyuma, lakini baada ya maombi ya sasa hivi tu kutoka kule nyuma anatembea vizuri.
Naomba Ametembea mwenyewe. Njoo hapa na huyu aliyekushikilia njoo.
Ametembea mwenyewe mtu.
Naomba na waliomshikilia waje wote. Njoo hapa mama. Pigia Yesu makofi mazuri.
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Kaka anasema ndani ya miaka 2 alikuwa na shida kwenye kiuno, alidondoka ghafla chooni.
Miaka miwili?
Miaka 2 mtume.
Alikuwa na
Alipata shida ya kiuno baada ya kudondoka chooni.
Alianguka chooni.
Ndiyo mtume, na anasema miaka yote miwili hakuweza kushirikiana na mke wake mtume.
Miaka yote miwili alikuwa ashirikiani kwa nini?
Yote miwili kwa sababu ya kiuno chini kama kulipooza.
Kulipooza.
Ndiyo mtume. Anasema Ndiyo mtume.
Na umeme ukakatika. Umeme ulikatika baba. Wewe kama ulipooza.
Kila kitu kilipooza.
Ulikuwa unatembeaje?
Nilikuwa natembea hivi. Hivi.
Umekuja unatembeaje?
Mimi nimekuja natembea hivi.
Leo?
Leo.
Aha. Sasa nini kimetokea?
Sasa hivi hapa katika maombi nimeona kuna kitu kama kimelia tumboni hivi.
Aha.
Sasa hivi hapo na joto likanipanda sana. Sasa hivi najiona mzima.
Kila kitu kiko sawa. Mpaka ulikuwa huwezi kuinama.
Nilikuwa siwezi.
Inama sasa. Na unasikiaje mambo yako sasa?
Hamna kitu. Hapo na mganga alinichanja sana kiunoni, akazungushia kwenye kitovu, lakini hata sijapona.
Sasa hivi nani amekuponya?
Sasa hivi nimepona. Yesu Kristo.
Brother, mke wako yuko wapi? Yeye yuko Keko.
Hakuna.
Umekujaje hapa?
Mimi hapa nimekuja natembea hivi.
Nani alikwambia uje hapa?
Hapa ni siku ya tatu, mke wangu ndo alinishawishi nikaja hapa. Lakini mwanzo mimi nilikuwa siamini.
Alikwambiaje mke wako?
Alisema twende kwa Mwamposa kuna upako, utapona.
Utapona. Tuonyeshe ulivyokuwa unatembea wakati tunakuja.
Nilikuwa natembea hivi.
Ili kubalance kiuno chako.
Yani kiuno hapa.
Kuna mtu yeyote ulikuja naye leo au anayekufahamu?
Amna, nimekuja peke yangu. Nimekuja
Ulikuwa umelala unalala tu.
nalala tu. Hata kazi zingine nikawa sifanyi.
Kwa umekuja unatembea unachemea hivi.
Natembea hivi.
Na kuinama uwezi.
Siwezi kuinama. Nilikuwa nimekaa pale.
Kimbia sasa, zunguka. Haleluya! Nani mtenda miujiza? Sasa umepona kila kitu.
Amina.
Haya, miezi mingapi?
Miaka miwili.
Miaka miwili.
Miaka miwili.
Pigia Yesu makofi. Mke wake nini imetokea?
Apostle, muujiza mwingine. Baba hapo unayemuona hapo, huyu babu ana miaka 60.
Miaka 60.
Ana miaka 60 ya kuzaliwa, lakini kwa muda wa miaka 45 alikuwa anasumbuliwa na tatizo la miguu kuwaka moto.
Miaka 45.
Miaka 45 anaishi kwa kuteseka, na hapo unavyomuona yuko peku.
Anaishi kwa kuteseka. Yuko peko.
Yuko peku. Mara baada ya maombi na kuachilia upako wa harufu njema, babu maumivu yote yameondoka, ule moto wote umekatika.
Tuambie baba, nini kimetokea?
Miguu yangu mimi nilikuwa siwezi kutembea bila kiatu chochote,
Ulikuwa yani huwezi kutembea bila kiatu.
na inawaka moto hata kama usiku nimelala inawaka moto.
Ukitembea bila kiatu huwezi.
Bila kiatu siwezi, lakini nimetoka kule mpaka hapa bila viatu kwenye
Umevuka kabisa na viatu. Moto unausikia tena?
Siusikii.
Maumivu?
Hamna.
Miaka 40 unateseka.
45.
45. Yesu amekuponya, njoo hapa.
Amen.
Mtume, kuna muujiza mwingine.
Njoo, nini kimetokea?
Mama anasema kwa mwaka mzima alikuwa anasumbuliwa na uvimbe hapa tumboni. Na baada ya maombi wakati anaendelea kana anapata maumivu makali sana. Lakini baada ya maombi ya sasa hivi anautafuta ule uvimbe, uvimbe umepotea kabisa.
Tafuta vizuri mama.
Haupo.
Nani amekuponya?
Yesu.
Piga Yesu makofi. Sikiliza. Huyu babu miaka 45, miaka yake 20, una miaka 60 sasa.
Ndio.
Miaka 15 tu ndio uliishi vizuri.
Ndio.
Miaka 45 nateseka.
Na ina matundu hii miguu.
Na ina matundu. Uwe na amani, uwe na amani. Miaka 40 na ngapi? Anateseka. Na unapoteseka kuna watu wanapata faida kupitia wewe. Leo faida yao imeharibiwa na lazima waanze kurudisha. Naamuru maisha yako kurudishwa mara 100 zaidi. Faida ya maisha yako na mafanikio yako. Amen. Nenda ukafanikiwe. Nani mtenda miujiza? Yuko wapi? Alikuwa hawezi kutembea. Mama, kwa nini unalia wewe?
Nimepona Yesu. Nimepona mtume.
Umepona.
Ndio.
Ndio unalia sasa?
Lakini najisikia vibaya.
Unasikiaje?
Nasikia kama kuna ganzi kutoka kwenye mikono.
Wapi? Ndio unalia sasa. Aliyekuondolea uvimbe hawezi kuondoa ganzi.
Ataondoa.
Acha kulia, amini.
Amina.
Nyosha mkono juu. In Jesus name. Amen. Fanya hivi. Fanya kwa nguvu. Relax. Ulikuwa huwezi kufanya nini?
Tumbo lilikuwa linaniuma sana.
Mikono ulikuwa huwezi kufanya nini?
Mikono siwezi kukunja.
Sasa kunja. Unaweza sasa?
Naweza.
Haya, minya tumbo lako. Nani amekuponya?
Yesu.
Nenda kwa amani.
Amen.
Unataka kuzaa?
Ndio.
Una mtoto?
Ninaye mmoja na miaka 17.
Unataka mwingine?
Ndio.
Mume unaye?
Sina.
Sasa utazaje bila mume?
Niombee mtume nipate mume.
Unataka mume?
Ndio.
Kabla mwaka huu hujaisha utapata mume.
Amina.
Alafu utabeba mimba na utazaa mtoto.
Amina.
Kabla mwaka kesho haujaisha. Huu mwaka nakuzungumza ni ule tunaingia kwa imani.
Amina. Na 22.
2022.
Amina.
Huyu nani alimleta? Ni wewe. Na nani?
Mimi peke yangu.
Peke yako. Mmesema mlikuwa wawili.
Huyu hapa nilisaidia hapa hapa.
Ah, wewe umemsaidia tu. Kutoka wapi?
Mimi nimetokea Mbeya.
Umemsaidia kutoka wapi?
Hapa hapa nimekaa na mgonjwa hapo, anashuka kwenye bajaji hawezi kutembea.
Alipokuwa anashuka alikuwa hawezi kutembea.
Hawezi.
Haya, mshikeni mlivyomshika kwenye bajaji wakati anashuka. Msaidie vile mlivyomsaidia. Usikosee vile vile. Fanyeni mlivyofanya vile vile. Alikuwa hawezi hata kutembea. Alikuwa hawezi.
Ndio.
Kwa hiyo mmemwingiza kule kwenye hema. Baada ya maombi nini kimetokea?
Anatembea.
Kaanza kutembea. Umefurahi?
Nimefurahi.
Ulikuwa huwezi kutembea.
Kwa sitembei miaka 7.
Miaka 7 huwezi tembea.
Ndiyo. Siwezi tembea.
Pigia Yesu makofi. Sasa Yesu amekuponya, utatembea na kukimbia na kufanya kila kitu. Utukufu kwa Mungu. Nifuate mimi. Miaka 7. Fanya hivi. Miaka 7. Umepona, nenda ukafanikiwe maisha yako yote. Amen. Kakae pale. Nasema umefunguliwa, simama. Binti umefunguliwa. Nenda ukafanikiwe. Inua mkono wako juu. Kama huwezi kusikia sauti na kukwambia, sina lingine la kukusaidia. Nimesema umefunguliwa, simama. Nyosha mkono juu. Sema kama mtumishi alivyosema.
As the servant has spoken,
Sema kwa sauti na kwa furaha. Sema kama mtumishi alivyosema.
as the servant,
Alivyosema,
Nimefunguliwa,
I'm delivered,
nimefunguliwa,
nimeponywa,
I'm healed,
nimeponywa,
nimebarikiwa.
I'm blessed.
nimebarikiwa.
Kazi za giza zimeharibiwa,
Work of darkness is
Kazi zote
nami
destroyed.
zimeharibiwa, nami nimebarikiwa.
nimebarikiwa. Inua mkono juu, itika amen. Umebarikiwa, umeponywa, umefunguliwa.
Nimebarikiwa.
Kila unakokwenda nenda ukafanikiwe.
Amina. Amina.
Amen. Nenda kwa amani.